Return to the society.
Let's go.
Miaka 17 shule imetimiza, ila cha kushangaza watu wengi wanaibeza. Nini unasema au na swali unauliza?
La msingi langu swali nataka nikuulize, labda utakuwa mbali, mambo mengi napitia mpaka nanipiga chali. Hivi maji unatumia ama unakula sukari?
Najua na kukatisha, usijali utaongea. Hali hii inatisha hadi inashindwa ongea. Maji yametuchosha, twaishi kama ngamia, twaishia kujiosha bila ya kujisugua.
Vyoo vichafu pia na maji ya kutumia, magonjwa yatupata kila siku tunalia, kichocho chatupata, homa ya matumbo pia, na kipindupindu kinatupindua pia.
Mdahalo ni wetu sote, tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze. Mdahalo ni wetu sote, tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze. Mang'aila tunalia kweli, tunateseka, nani atusemee? Twaishia tukulia, hakuna cha kusema, labda some Biblia au tupige goti tumwombe Yesu atubebe.
Nikiwa darasani bado najiwazia, nataka niende chooni, sina maji ya kutumia, dirishani nachungulia, sioni mwalimu pia, naenda zangu pori ili kujisaidia.
Ni kweli mnayosema, ila vumilieni. Mambo mnayosema yalikuwepo toka mwanzo, tukakaza mwendo tukafikia ukingo. Usia nawapatia msije mkajutia. Mengi tulipitia, tukalala maabara, chakula kujipikia, tukaishi kafukara, tukapanda trekta kuelekea Mkoka, na wengi wakasema wale wazee watetema.
Mdahalo ni wetu sote, tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze. Mdahalo ni wetu sote, tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze. Wakati wa masika sisi haturudi nyumbani, tunaogopa maji yanayotoka milimani. Msipocheki ipo siku atasomea vichakani. Sisi leo tunaondoka, vipo nabaki mwakani.
Labda nikutoe wasi tena, ondoa shaka, haya yote yataisha endapo ukiwa na nia. Ipo siku tutashinda, kama usijirudi nyuma.
Tulipofika Mfumwani mazingira tulipamba, ikatokea ushindani kwa shule itakayoshinda, tukaahidiwa gari tukitunza mazingira. Kwa sasa Mang'aila makorongo kila kona.
Kwa kweli tumefeli, na huo ndio ukweli. Mliahidiwa gari, kumbe mliona mbali. Hivi sasa jua kali la washa kapilipili, hatuna hata kivuli cha kulia hata ugali.
Mdahalo ni wetu sote,
Tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila moja na wewe Joni Filosofa, hey, na mimi Ima, ahimidiwe.
wejieleze, wejieleze, ajieleze.
Let's go.
Tatizo la utoro la felisha yetu shule, umbali mrefu sana kijijini mpaka shule, miaka 17 shule haina mabweni, lakini kila mwaka watu wanakuja kambini.
Kaka, ili mtoto faulu ahitaji vitu vingi, ngozi bora, maji safi na walimu wengi. Tusiteme hate huku tumelala chali, bali tuwe na maono ya kuona mbali.
Kijana kusonga mbele, usipige kelele, acha kuacha shule ili baadaye mbele uje kuwa kama Nyerere, mwizimu wa makelele. Kwenye vikao vile usikuite kimbele mbele.
Suluhisho la hizi kero sio kutoza kodi, bali kusonga mbele na kusema ya ukweli, kupanga bajeti nzuri tena zilo mashuhuri. Tumewachia muhuri, sio kwamba tuna kiburi.
Hey, hey.
Loni wetu sote,
Wote tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze. Mdahalo ni wetu sote, tukae tuzungumze, wala tusijipoteze, kila mmoja ajieleze.
tuzungumze kila moja.
Yes.
Vijana wangu mmenichekesha sana kwamba mlikuwa mnalala maabara, lakini cha kushangaza kila mwaka anayefika form 2, anayefika form 4 wanakaa shuleni, wanalala wapi? Hilo nimelisikia. Mmezungumzia kuhusu swala la maji. Kama mimi mwenyekiti wa mdahalo huu, nahakikisha baada ya muda mfupi hayo maji yatakuja. Makorongo yaliyopo hapa yamezungumziwa, nimeyasikia ndugu zangu, niwapongeze kwa ushirikiano wenu. Lakini pia kuna binti hajaongea kitu chochote, labda itakuwa na kitu cha kuzungumza. Emsema.
Yeah. Jukwaani nimefika natisha kama korona, watu wanaogopana sasa wanakimbiana, fasina zokohoa yani nawachia kivuli, bora nisonge mbele. Ah, inatosha jamani.
Oya.
Acha kuacha shule ili baadaye mbele uje kuwa kama nani?
Kama Nyerere wa makelele.
Mhitimu wa wapi? Inatosha kwa leo.
Asante. Okay. Ukisikia suna jue ni balaa, nikianzaga kuchana wapinzani wanajing'atang'ata, na kama mnabisha twendeni kwa.
Hey!